Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na tunapoanza pale, kuna kisa cha kwanza ambacho katika Pitapita za Kwangu hakikuwa cha kuridhisha kabisa, ni kisa cha kuhuzunisha zaidi. Na kabla nikujuze kisa hicho, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu na ushare ujumbe huu, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, right? Naam. Na uclick notification bell, kuna alama kengele hapa chini, hakikisha kwamba umeclick ndio usiachwe nyuma. Niko na tafakari, kuna kisa kimoja ambacho kiliniudhi zaidi. Ni eneo la wapi? Magadi, Kajiado County, ambapo si yani nimepata vijana sijui nini mbaya nao, ama ni watu wazima, sijui ni hao taita ma millennials, ma Gen Z, sielewi. Lakini basi itakuwaje tu wewe na mtu na akili zako unaenda unamnajisi shosho miaka 85, 85 year old shosho. Yani mama huyu alikuwa ametoka anaenda hospitalini, kufika mahali, kuna pahali ambapo ni bush, ni barabara, lakini huku ni kichaka, huku ni kichaka. Akipita pale, kijana mwanaume fulani tu akaenda akamvuruta, akamteka nyara, akamwingiza kichakani. La ajabu ni shosho wa watu atapiga nduru aje, kwa sababu amekabwa koo, alishikwa koo mpaka wa leo kuna alama ziko kwa koo, kwa koo lake. Alikuwa ni kama ananyongwa ndio asitoe sauti. Ala baada ya kufinywa hivyo, ni shosho, ni mgonjwa, anaenda hospitalini. Baada ya kufinywa hivyo, alafu akamnajisi, akamwangusha chini, akafinyia shosho wenyewe chini, akamnajisi shosho miaka 85. Who does that? Ni tabia nyingine ambayo ni tabia chwara pia. Lakini wewe kijana mtu, basi kama ni katia, si ungekatia tu msichana wa watu pahali, mtu wa umri wa kwako, unaenda kumrep shosho, na tena ni kumrep shosho. Shosho amekaa 2 weeks down the line bado anasikia uchungu. It is so bad. Na imagine huyu ni mama ya mtu, ni shosho ya mtu, labda ni great grandmother to somebody, na wewe unafanya hivyo. Labda mzee wake bado ako hai, unafanyaje mama wa watu hivyo? Ni tabia mbaya pia. Kila utavuna kutoka kwa huyu shosho, unaona ucho shosho. Mambo ya ajabu. Ilikuwa wapi? Eneo la Kajiado. Mambo ya kusikitisha haya katika Pitapita za Kwangu, si jambo la kuridhisha. Una najisi shosho hao. Ilifanyika Kajiado, ambapo inasemekana kwa siku zilizopita kadhaa visa vya unajisi vimezidi eneo la Kajiado. Sijui kwa nini, watasaidiwa vipi? Nilikuwa napita pita tu kule. Mungu atusaidie. Naam. Ni katika kisa cha kwanza hicho. Naam, nikitoka kule niruhusu niongeze tu kingine kimoja. Inaudhi, inaudhi, au sio? Kuna kisa kingine ambacho kilifanyika, nikitoka kule nikasema imetosha. Nikaenda eneo la Kipkoi. Kipkoi kwa kule Bomet. Kipkoi kuna kipusa mmoja wa hapa aliwachekesha wenzake kwa kuwaelezea ujanja aliotumia kumfanya mumewe amrudishie pesa alizopata kwa chama. Inasemekana kwamba kipusa huyo alipata maelfu ya pesa alizoweka kama akiba kwenye chama cha akina mama, na mumewe alipoona hela hizo kwa kipochi chake akamkopa. Mzee akaangalia akaona, kuna pesa nyingi hapa, akakopa kwa mke wake. Na alipokopa, la kustajabisha ni kwamba mama akakaa akijua kwamba mzee atarudisha pesa amekopa. Mzee arudishi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili akakuwa so worried. Huyu mzee ni kama hata alirudisha hizi pesa. Do you know what she did? Mama alienda akadanganya mzee akamwambia, daddy, hizi pesa ambazo ulikopa unajua zilikuwa za mama yangu. Yaani mother in law to this guy. Siku hiyo hiyo alipiga simu moja mbili, akapiga, akaitisha pesa, zilijaa hizo pesa zote akarudishia huyu mwanadada. Na kumbe ilikuwa ni uongo, lakini alirudisha. Lazima angetumia tu ujanja. Naam, ulimwengu una mambo, au sio? Naam, nikitafakari juu ya hayo mpendwa msikilizaji, na kafika eneo moja, na tafuta tu moja hivi nimalizie na nyingine moja. Naam, nikafika eneo la Kwale, Kwale mjini. Kwale kuna polo mmoja alifanya wenzake kulipuka kwa kicheko kwa kuwaambia kwamba ana hakika mkewe hata sita kumtaliki akigundua tabia yake ya michepuko. Yaani huyu ni mwanaume ambaye ameoa, lakini anajua kwamba mke wake ni simba marara. Kwa hivyo anajua kwamba mke wangu akijua tu hivi, hiyo ndio imeisha. Lakini ndio huyu bado anaenda kuchepuka na kurukaruka. Nafikiria watu kama wanahitaji, kuna wazee wengine ambao ndoa zao zimesimama kwa sababu wake ni wakali, ama wengine ndoa zao zimesimama kwa sababu waume wao ni kali. Kuna watu ambao Mungu anawajua tu. Watu kama hao sinaomba Mungu awape waume ama wake wakali.
Ndio angalau ndoa zenu zidumu. Kwa sababu huyu jamaa licha ya kujua mke wake ni mkali Simba Marara, lakini bado anachepuka tu. So what if mke wake angekuwa mkali? Huyu jamaa si angekuwa ndio sasa King Mswati. Ai, kama mke wake ni mkali na anafanya hivyo. Na naambia mimi nikimwambia tu hivi, hata atafikiria mara mbili ataenda. Na saa hizo bado ana Mungu atusaidie. Anyway, mimi hapa ni VMM katika Pita Pita za Kwangu. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. God bless you, I love you all. Ni kwenye Pita Pita za Kwangu. Nami hapa VMM, kipenda Victor Mandala. Subscribe and bye bye.